Tulikuwa tumeenda kutembelea marafiki na rafiki wangu anaitwa Francis Moshiri. Tukirudi ndio tulipata ajali. Ni hata mimi nilikuwa nimebebwa na maji nikajiokoa, yeye akashindwa kujiokoa.
Unfortunate incident ambapo tulipoteza kijana mdogo wa 15 years ambao walikuwa wanavuka hii mto. Mmoja akafaulu kuvuka, lakini mwenzake akazidiwa na hii maji na akapoteza maisha. Ile kitu nataka kuambia wananchi wasione maji wanavuka bila kuangalia ama bila kuwa waangalifu, sababu mtu akiangalia hii maji anaweza fikiria ni kidogo, lakini iko na uzito. Ili yangu ni kuhimiza wananchi wawe very careful, na especially hii msimu ya mvua tusipoteze maisha ingine.
Tulihuzunika sana kusikia mtoto wa umri wa miaka 14 akipoteza maisha, na tuna wasihi wazazi wahakikishe kuwa watoto wao wanalindwa na kuelezewa wasivuke maji ovyo ovyo. Pia tunaomba serikali ya kaunti tutengenezee madaraja, kwa sababu kwa sasa watoto wetu wanavuka maji, kama kwa mfano huko Ng'arachi wako wanavuka maji karibu mita 100, na pale Katirima pia wana lazima wavuke maji ili waende shule. Ile madaraja yenye imetengenezwa na wazazi, zile tunaita makeshift, ni wasiwasi pia, na watoto wanaweza kuanguka. Kwa hivyo tunasihi serikali ya kaunti ikamilishe especially ile ya Katirima na itengeneze hii ingine ya Ng'arachi.
Kwa hivyo ni kuhimiza wazazi wachunge watoto wakati wako kwa hii likizo ndefu.